Mheshimiwa Spika, kidogo sisi wana Morogoro vijijini tuna jambo letu, tuna malalamiko yetu. Nikikumbuka wiki mbili zilizopita, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi alisimama akatoa ahadi na mwezi kwamba mwezi huu wa sita watasaini mikataba kwa ajili ya barabara. Mheshimiwa Spika, jana wananchi wa Morogoro vijijini wote wameniandamia kwamba Mheshimiwa ulisimama na ukaongea na tulimsikia waziri akiongea kwamba barabara zinakwenda kusainiwa mwezi huu wa sita. Sasa ukiangalia Mheshimiwa Spika, tayari mwezi upo mkiani huo unaondoka. Wenzetu jana wamesaini. Sisi wana Morogoro vijijini hatujasaini. Lakini tunajua labda shida yake ipo kwa waziri mwenye dhamana ya pesa. Kakaangu Mwigulu, niangalie kijana wako, niangalie nilivyo mdogo, niangalie majukumu ya lawama ya barabara ya Bigwa Kisaki ni makubwa sana. Mheshimiwa Rais kwa mapenzi yake ya dhati ametugea kilomita 78. Na nikinukuu maneno yako uliongea juzi, jambo jema ni la mama, mabaya ni ya kwenu. Sasa ikiwa hili halifanyiki, ni wabaya ni nyinyi, sio Mheshimiwa Rais. Kaka yangu Mwigulu, naomba ungemwambia waziri wa kaka yangu Mbarawa, hili tatizo la kutokuwa na barabara ya Bigwa Kisaki, na mnakuja hapa mbele mnatuahidi mtasaini mtasaini na hamfanyi, mnakwenda kumdhalilisha mama yangu. Na mimi nimesema juzi, mimi ndio kipenzi cha Mama Samia, mnataka kunivunja moyo mama yangu asinipende jamani. Mheshimiwa Spika, mimi siwezi kupiga sarakasi humu ndani. Mheshimiwa Spika, siwezi kupiga msamba humu ndani, labda ni rapu tu ili wafurahi, mimi nitachana humu ndani. Kwa sababu hatuwezi kuwa tunazungumza jambo moja lile lile kila siku. Swala la barabara Mheshimiwa Rais ameshatoa, na kama ni pesa Mheshimiwa Mwigulu unayo, tupatie tuanze kujenga barabara ya Bigwa Kisaki. Hii ni aibu ya taifa.